Sehemu yako ya kukaa, kwa nini usioe? Yani kuoa ni kitu muhimu zaidi, yani hakuna mtu anakwambia kitu, kwa sababu ukiwa kama kijana, haya matamanio ya wanawake wengi ni kitu kibaya sana. Yani kama hujui huwezi kujua. Alafu mtu akikwambia unaweza kuona kama siara, lakini kuna kitu kinaweza kukaja siku kikakukuta sehemu fulani ukaja ukagundua kwamba hakuna kitu kibaya zaidi kwenye hii dunia kama kuwa na wanawake wengi. Na hakuna kitu kizuri kama kuoa ukatulia na mwanamke wako. Yeah.
Sawa, kwenye hivi vitu ambavyo vinatokea, kama wewe pia umejihusisha kwenye mambo ya ndoa, vitu kama hivyo, tunazungumzia mipango ya Mungu hapa katikati inaingilia kati, vitu vinaharibika. Tunazungumzia mfano kama wewe ni kwamba kuweza kuweka ikawa tofauti na Shilole. Kuna majuto hapo katikati yanakuwepo mzee wangu.
Yani kujuta labda kumuoa au kujuta kuachana naye?
Kujuta kuachana naye.
Ah, no, hamna, kwa sababu unajua mimi mara nyingi sifuatilii tena jana. Kwa sina nilichojutia, sina yani mimi, kwa sababu mimi mara nyingi waga najifunza kwenye kila hali ambayo inanikuta. Waga siogopi, silii, sinunguniki, sihuzuniki. Yani mimi ndo nilivyo, kwa sababu yani nipo kama sijui hata nikuelezeje. Yani mimi mara nyingi kitu chochote kikitokea kwenye maisha yangu huwa naamini kwamba Mungu amepanga hichi kitu kitokee. Kwa hiyo kama Mungu amepanga, yeye atakuwa na mipango mingine mizuri zaidi. Sijui kama umenielewa. Kwa mimi mara nyingi waga jana tena siwezi kuinungunikia kwa sababu ishapita. Mimi naishi leo na kuenda mbele. Yeah.
Sawa, lakini kitu gani ambacho unaweza kumshauri mtu ambaye anahitaji kuweza kuoa hivi karibuni kama wewe ambavyo uliweza kufanya, lakini pia vitu vikatokea vya kutokea ukaweza kubwagana na Shilole, vitu kama hivyo?
Mimi kitu pekee ambacho naweza kumshauri mtu ni kwamba ndoa sio jambo jepesi sana kama watu wanavyowaza, ingawa ni jambo zuri sana. Kwa hiyo ndoa ni jambo ambalo mtu unatakiwa uliendee kiutaratibu, lakini pia uvumilivu katika ndoa ni kitu muhimu zaidi. Kwa sababu watu wanashindwa kuelewa mapenzi ya ndoa yanakuwaga na session tatu tu. Session ya kwanza ni rahisi sana, hii ya pili sasa hii mara nyingi watu ndio wanafeli. Kwa hiyo ya pili sasa ikishatokea hii, watu wengi ndio wanaona kama ndoa ngumu, ndoa inanishinda, lakini mara nyingi mkiipitaga hii ya pili kufika ya tatu, hiyo maana yake mmezikana. Sijui umenielewa? Ehe, kwa hiyo mara nyingi hapa wakishafika session ya pili, kwa sababu session ya pili ndio inakuwa ile ambayo mtu unaanza kumuona mwenzio kama wa kawaida, umeshamzoea, umeelewa ile. Mimi atanieleza nini, acha tu nichelewe, acha nifanye hivi, acha nini. Ile session ya pili inakuwa kama vile umeanza kumchoka mwenzio. Kwa hiyo mnakuwa pale mmechokana chokana. Lakini ile pale mkiivuka vizuri, mkikaza pale vizuri, ya tatu inakuwa rahisi, mnazikana kabisa yani. Ingawa kuna zingine zinakaaga muda mrefu hizi hapa za pili na haziwezi kubadilika. Kwa mara nyingi lazima uwe na akili ya kushtuka haraka kwamba hii ni situation tu, lakini itapita. Lakini kuna nyingine unasema hii hapa haiwezi. Kwa hiyo kikubwa ni kwenye ndoa ni kuvumilia. Yaani uvumilivu ni kukaza moyo tu kwamba mimi nimeshaoa, mwanamke wangu ni huyu tu. Yaani kaza hapo hapo, tulia.
Baada ya mzee wangu, mimi nikuache usiku wa leo, usiku wa Aziz Ki na Hamisa Mobetto, labda kama una lolote.
Sina jipya, mimi leo nimekuja kama mpiga picha tu wa mama yake Hamisa. Kwa sikuja kama mgeni mwalikwa, kuja kama mpiga picha. Kwa nataka hapa nimalize kazi yangu, niondoke zangu nyumbani na wakaribisha wadau wani support. Hatuna kitu kingine cha kufanya, waje wapige picha kwenye masherehe yao, maneno yao, basi tuendelee kupata riziki, tusukume gurudumu.
ST Bongo, nyumbani kwanza.